Katika kuangalia na mimi pitapita zangu za mtoto wa Mtwara, bwana, nimekutana na moja ya video mpya, lakini pia mmelenga kwamba mmesema dada Zuhura ama Zuchu ana kibendi. Hivi Mkali, hizi tetesi mmezitoa wapi? Ama hizi habari hii mmezitoa wapi?
Kweli Zuchu she's a pregnant of course. Zuchu naamini kwamba kitu ni kitu kiko hivyo. Kama sha kusema kabla hata KAJALA Harmonize hajamposti KAJALA kwa amerudiana, kasemaga bwana amerudiana. Lakini by the way na ni kweli jana Harmonize kamposti KAJALA wako pamoja amerudiana. Kwa hiyo kile anachokisema kina ukweli thabiti. Kile anachokisema kina ukweli thabiti. Wanasemaga Dulla Makabila mke wake ameachana na kweli ameachana. Zuchu ana mimba.
Zuchu ana mimba.
Yeah.
Mkali, hizi habari wewe umezitolea wapi? Umemuona?
Chukua kwangu za habari mdogo wangu.
Hizo za ndani kabisa Mkali anatoa.
Chukua ndani mdogo wangu, weka. Hizo ni za ndani kabisa.
Yes.
Yeah, hizo ni za ndani kabisa.
Zuchu ana mimba Diamond Platnumz.
Pregnant, she's a pregnant.
Na ulisema kwamba muoe.
Kumuoa atakuwa kipengele. Diamond hawezi kuolewa wala kesho, lakini mimba ndo vile. Zuchu ana mimba. Zuchu ni mtoto mzuri, kipaji maarufu, hela, hiyo.
Kwa Diamond hawezi kuoa leo wala kesho, na nyinyi mlisisitiza kwamba muoe, asimchezee mtoto wa watu. Si ndio kauli ambayo mlisisitiza hiyo?
Sasa kuwa hiyo ni mipango tu ya mtu. Unajua kuwa mtu upangiwe. Kwa ukikaa tu kuna jitu na kuingia mimi nataka kuoa, unaoa mwisho wa siku ndio hivyo.
Yes.
Na hakuna kitu kizuri kama kuoa kwa kuamua mwenyewe, sio kushinikizwa. Kushinikizwa inawezekana usidumu kwa ndoa hata miezi mitatu kama alivyofanya Dida. Dida kaolewa leo baada ya wiki mbili akaachika. Lakini ukiwa kupenda, alhamdulillah Mwenyezi Mungu akusaidia unadumu, kwa sababu kiukweli kabisa kukaa na mtoto mwanamke mwenzako ndani hata miezi mitatu mfululizo kipengele, mambo ni mengi. Kila mtu ana kisirani chake, kila mtu kaamka kanuna hivi na hivi. Kwa hiyo ni jambo zito. Hakuna kitu la kama kuoa kwa kuamua, bwana amua kuoa. Lakini ukioa kwa sababu kulazimishwa, inaweza kuwa usidumu hata miezi minne kwenye ndoa yako.
Mpaka leo mimi naona watu bado wana wasiwasi na hii couple ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Wanasema kwamba issue ambayo imeingiliana kati kuhusiana labda na masuala ya kikazi. Ukiangalia na mahusiano yao watu wanakuto kuamini hapa. Sasa Mkali unatuletea na taarifa za mimba. Bana, wewe kwa upande wako unaonaje kama ikija pap imetokea mahusiano kawa hivyo ndoa?
Pia ni baraka kwa sababu ndoa ni baraka. Waislamu wanasema ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo ikitokea hivyo ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ikitokea jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu sana kiukweli kabisa. Kwa hiyo ikitokea ndoa imefanyika basi ni jambo la heri kiukweli kabisa.
Kwa Mkali ni miongoni mwa watu ambao wanaamini Zuchu na Diamond wana mahusiano.
Ya, 200% yani sisi na Diamond na mahusiano pamoja. Lala pakua, wanazagamwana daily yani.
Oshe kuwaona hata kuwakuta ambako.
Mimi sina ndoa ngo unaamini? Mimi nakupa kodi hizo. Mimi nakupa za ndani hizo mdogo.
Okay. Ndio.
Yeah.
Okay, bana Mkali, mshikaji wako wa karibu kabisa ama mwanao. Kuna kipindi cha kazi kwanza tulisikia ni meneja yake ndo wewe. Harmorapa.
Msanii wangu of course.
Ameenda Zimbabwe. Sisi taarifa zimekufikia.
Ameenda Zimbabwe.
Yes.
Yule kwa akili yake inawezekana. Yule ana akili nzuri. Yule aliniambia tu mwanangu nataka niende Zimbabwe, kama Zimbabwe nitavaa vidole kama mwanangu kweli. Kwa mpaka sijasiliana naye. Lakini kama kweli umesikia taarifa na Zimbabwe, basi inawezekana kama ameenda kweli. Hana akili hata kidogo yule. Yule katika maisha yule anakutoa talo yule. Harmorapa tafuta hela kweli kweli. Mimi namkubali. Kwa hiyo kama kaenda Zimbabwe alhamdulillah maisha yashatusua. Kilo kimoja milioni 92, vidole viwili milioni 180 na kitu. Tajiri kama kweli kaenda Zimbabwe. Kasharudi au bado?
Hujui kama Harmorapa kaenda na kasharudi?
Sijui, of course sijasiana. Kasharudi? Basi namtafuta sasa hivi, nampigia simu muda si mrefu.
Ana gari kali.
Usiniambie. Serious?
Ina maana meneja yake hujakutana mpaka leo.
Sija, of course mimi niko busy hapa wakati.
Okay.
Mzee niko busy sana. Kuna yaani muda juzi tuweze mimi nilisafiri lakini niko busy. Kwa hiyo kama sijasiana kiukweli kabisa. Kama kweli karudi Zimbabwe, nampigia simu moja tu. Sasa hivi hapo kwa tupata tu interview. Hata kuanza kunishinda kuna hata milioni 10, milioni 180. Unajua sasa vijana kama ametumia tumia kafikisha tena kabaki tena 150.
Kwa hiyo nataka ukampige na heza chini.
Milioni 10 hawezi kuninyima.
Okay, lakini kikubwa zaidi Harmorapa anajiita handsome boy wa dunia. Wakati wewe Mkali ulikuwa miongoni mwa watu kusema bwana Harmorapa siku
Au wensa mwana anajipa tu moyo. Hoja kwa mtu maji kama kibonge kuvaa mkanda ule tumbo lipungue ni kujipa moyo tu. Harmorapa sio handsome. Sio kama ngupenda handsome nani angemjua. Yule mtaji wake ni sura, ndio kila mtu anamjua kwa sababu ya sura yake. Afikia mara ngupo handsome kama mimi nani angemjua? Hakuna singekuwa mtu anamjua. Kwa hiyo kusema handsome hapana, anajiongopea tena anajipa. Mwenyewe anajijua vizuri. Kaa kwenye kiasi, ila mkali mimi sura yangu. Kaa kipa
Tula mama. Kali unamkataa hilo mwanao.
na kujipa moyo huko. Kama shombe shombe, wewe unaamini Harmorapa shombe shombe?
Bwana mtoka karibu mnakutana siku hadi siku.
Hapana, hapa wala.
Okay.
Kile kitu kile.
Bana Mkali miongoni mwa watu ambao mmekuwa tuseme muda fulani ambapo stori ziliendelea, najua ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya jamii, Harmonize aliteseka muda mrefu sana na mapenzi, lakini sasa hivi tunaona tayari na yeye chimbo lake limetulia. Si tetesi unazo umezipata, sasa hivi naye amejituliza kwake.
Harmonize hela ziongopi ba mdogo. Yaani kiumbe kinachoitwa mwanamke, kiumbe chochote kinachoitwa mwanamke, nyinyi hapa viumbe katika hela nyinyi mnaga masiala kabisa. Yaani mwanamke hela hajaumbwa nao, lakini kama kaumbwa nao, yani mimi nimechunguza wanawake wengi sana. Mwanamke kwenye hela ana masiara. Kwa sababu sisi wanaume tunaweza tuka na mtu na tusimwache kabisa kwa sababu tu ya historia. Da, mwanangu demu siwezi kumwacha kwa sababu nangu kipindi mamangu anaumwa alimhudumia kweli yani. Da, demu nangu kipindi nimeachika na demu fulani yule alikuja mwanangu akanitreat fresh akawa ananipa hela 200 200, siwezi kumwacha hata hiyo. Lakini wanawake nyinyi mna hizo. Uko na mtu fresh na kupenda wewe, siwezi kukuacha. Jamaa kaja tu akupa linji moja, linji mbili, umemwacha wewe, umeshamsahau, hii maana yake hiyo. Kwa hiyo alikaja kwa KAJALA. KAJALA karudi kwa lenji. Mwanamke yote nani, mwanamke gani akataa lenji mbili mama mtu? Nani?
Wanasema kwamba lenji za mchongo.
Lenji za mchongo za lenji. Lenji zako jamaa kajipinda. Kwa lenji shilingi ngapi mama mtu? Awaza anafanya show, wanapata hela, music unamlipa. Kwa kuna lenji kama zile lenji sio kama milioni za milioni 500 zile au milioni 200, no, lenji ile sio milioni 80, sio milioni humo 80 70. Kwa hiyo milioni 100 ni kitu cha kawaida tu kumpa mtu demu. Mwisho kuonga milioni 30 kumpa demu na maisha yangu magumu hivi. Kwa hiyo yes, kwa hiyo vitu vya kawaida.
Milioni 30 umempa dem.
Yes.
Leo kipindi gani hiyo?
Asikwambii sasa mfano interview mtu wangu akiona atajisikiaje? Hata 200,000 sija kumpa.
Okay, lakini miongoni mwa kapo ambazo zinapigwa vita sana katika mitandao ya kijamii ni hiyo kapo ya Harmonize na KAJALA. Labda kwa upande wako wewe unaionaje kapo? Usema ukitafsiri sasa hivi katika trends kapo zile ya Harmonize na KAJALA unaipa namba ngapi?
Ah, ile fantastic. Sasa hivi trending cup ambayo ipo trending ni ile. Ile cup hatari. Na mtu anapiga vita, sasa anapiga vita cup. Hatakuwa na kitu mama, mtu yote wa kike wa kiume akipiga vita cup ya KAJALA na Harmonize atakuwa na akili timamu. Kwa sababu kama ukipiga KAJALA vita basi utakuwa uko sawa kiakili. Ukipiga Harmonize vita utakuwa uko sawa kiakili. Mahusiano hayaingiliwi mpenzi wangu.
Yes.
Mahusiano hayaingiliwi. You never know, unapenda nini chumbani. Mahusiano yanatengenezwa pale chumbani. Sisi wa Makonde tunajijua. Tukipanda tushuki. Kwa hiyo mahusiano yanajengwa chumbani. KAJALA mpaka anajiposti sasa hivi sio masiala. Hawezi jua kipindi Harmonize anamsubiri KAJALA arudi kupanda meza vitu gani. Hawezi jua kupanda meza karanga ngapi kwa siku.
Okay.
Kapaka kafunga vilemba mara ngapi, you never know. Kwa hiyo mahusiano yanajengwa chumbani na watu wawili. Kwa hiyo mwanamume kamili hawezi kudiscuss mahusiano na watu wengine, au mwanamke kabisa ambaye unajiamini hawezi kudiscuss mahusiano na watu wengine. Waache endelee, maisha yenyewe mafupi. Watoto wazagamuane, wanenepe, watu wafariki, watu wengine wazaliwe, maisha yaendelee.
Kumekuwa na dosari kati ya Harmonize na KAJALA ambayo imeingiliwa na mtoto wake KAJALA, PAULA KAJALA. Na kumesambaa kwa tetesi kwamba PAULA hakuyapitisha mahusiano haya ya mama yake pamoja na mwamba huyo Konde Boy. Wewe kwa upande wako ukipata wasaa labda kumshauri PAULA, unaona jambo hili kwake ni sawa, endelee hivi hivi kuweka mkazo kwamba hajapitisha ama unaonaje?
Sasa akipitisha itakuwa na pale wanamtaka Harmonize, akipitisha sipopitisha, kwa sababu PAULA KAJALA ni mama yake. Yaani kiukweli mama unaweza kuingilia maamuzi ya mtoto, lakini mtoto kuingilia maamuzi ya mama, hizo sio nidhamu thabiti. Kwa sababu kama ndio hivyo ukifuatilia maisha ya watu, mimi mwenyewe kama ndio hivyo tunaingia wazazi wetu, mwenyewe nisingekubali mamangu azae na babangu. Ningetamani mamangu mimi nizae na Bakhresa huko au na Mo Dewji. Lakini amefanya maamuzi yenyewe binafsi ile KAJALA Harmonize ni baba yake, ni baba yake kabisa. Hawezi kuingilia hata siku moja. Hawezi kuingilia hata siku moja. Na maana KAJALA mbona kakunjua, anamuita baba mimi. Shandaga kule Konde Gang nikaona KAJALA anamuita daddy, yeye anamkumbatia, anamchuma, anamhug.
PAULA.
PAULA anamhug, daddy alajabu. Kwa vitu vya kawaida tu, shapitishana.
Kwa hiyo vitu wewe mkali vilikupitia kabisa mbele mwako ukaviona. Kumbe PAULA anazuga.
La. Sasa Harmonize ni shida yangu, sisi watoto wa Mtwara wote. Ndaga pale naona kabisa. Harmonize ana shida mbona? PAULA yenyewe anaelewa bwana. Ila Harmonize vile kumuonyesha mkonga wa mtoto kama alilogwa. Unajua kwa uchawi upo. Itokea tu kile Harmonize hata hisia na PAULA anaga, anamheshimu kama mtoto wake.
Okay.
Lakini ile kumuonyesha mkongo sio washata, sio akili zake zile. Alilogwaga tu yule jamaa. Nahisi kabisa.
Kwa zilikuwa sawa akili zake.
Sio za akili zake, alilogwaga tu. Lakini Harmonize kwa jinsi anavyopenda KAJALA, kumuonyesha PAULA ule mkonga, washata mtoto. Sio akili zake. Harmonize namjua, na akili tu za kulogwa.
Watu wanasema kwamba kitendo cha Kajala kurudiana na Harmonize, sorry for that, wanasema kisa ni pesa na ikiwemo zile range mbili, Kajala 1 na Kajala 2. Labda kwa mtazamo wako unahisi Kajala kurudi tena kwa Harmonize hii ni imejenga labda mapenzi tu, ama unaona kama Kajala kajishushia heshima, labda kaonekana kama ni mwanamke labda anaweza kushawishika kwa pesa na gari, hata kama akafanyiwa vitu kama makosa ya kimapenzi, wewe unachukuliaje?
Ashumu ndo Kajala, ungerudi usingerudi kwa range na pesa, range mbili na pesa. Kutoka sana maisha yetu ya Kitanzania, wewe ndo Kajala. Hebu kuwa tu mkweli, usingeweza kurudi kwa mtu ambaye kushare one bed naye.
Okay.
Usingeweza kurudi wewe Ashumu ndo Kajala. Maana ukimya wako unamaanisha kwamba ungeweza kujibu no, kuna maisha.
Kwa mkali wewe unaonaje hapo?
Hakuna kauli kubwa ambayo inaumiza watu wengi na inafanya watu wengi wawe maskini, wasifike target zao kwa muda sahihi, wasifike malengo yao, kama kauli ya kusema watu watanichukuliaje. Hiyo sio kauli nzuri. Ukiamua kufanya maamuzi yako, angalia maamuzi yangu nafanya maamuzi sahihi, usiangalie watu. Ili uweze kufanikiwa katika maisha, achana na kauli watu watanichukuliaje. Umezaliwa wewe peke yako, hujazaliwa na watu. Wewe watakuchukuliaje? Achana na watu. Watu ni viumbe ambao wamezaliwa kwa sababu ya kubadilika tu. Ili unyooke na uwe na maisha fresh, usi watu watanichukulia. Maisha umefeli kimaisha, fanya maamuzi, tembea babani na maji, usiangalie watu watakuchukuliaje. Sio, unaelewa ninavyokuambia?
Okay.
Kwa hiyo Kajala akafanya maamuzi haya, akisema watu watanichukuliaje nini, ukiwa tunamsaidia katika maisha yake. Usiangalie hivyo, mimi siangalie hivyo. Watu watanichukuliaje? Gari yangu imeisha mafuta na baada ya naondoka. Watu watanichukuliaje hao watu, sijui watanichukuliaje, lakini maisha yangu yanaenda. Kwa kama Kajala tu. Kaka kaona maisha yangu ni magumu. Range mbili ziache, hela. Narudi hata mimi ngopo Kajala. Ningerudi tena sasa ningemchanulia kama zaidi alivyokuwa namchanulia mara ya kwanza. Yaani nampa vitu nataka nakupa, yani unipe range la tatu na la nne.
Okay.
Ndio maisha magumu. Angalia sehemu kwenye fursa mdogo.
Watu walikuwa na mashaka sana na uhusiano wa Badi Marioo pamoja na Mimi Mars. Kali ulikuwa miongoni mwa watu waliosema Marioo ana mahusiano na Mimi Mars. Lakini baada ya muda mfupi siku za nyuma Mimi Mars amekataa, amesema kwamba hana mahusiano na Marioo. Labda wewe mkali ulisema kwamba wana mahusiano na ushawahi kumkuta kwa Marioo. Hizi zilikuwa habari za wapi mkali? Au wanatupiga na kitu kizito?
Wanawapiga tu kwa sababu gani unajua? Wanawapiga kwa sababu Marioo Mimimazi mtu wake kabisa. Mimi nakupa kwa dhani kabisa. Yaani kutokana na ile aibu ambayo Mimimazi ndio ile tunasema Mimimazi nani miongoni mwa watu ambao wanatumia kwa leo watu watanichukuliaje, kwa sababu ashakusema mimi siwezi kutoka na mtu maarufu. Lakini ukweli kabisa kwamba Marioo na Mimimazi pako pakua wanazagamuana fresh tu. Yaani kila wanajuana vizuri, wanagusanisha vako. Yaani hivyo. Mimi nakupa kodi.
Okay.
Kwa wanatuzuga tu. Mimimazi mbona Marioo mwisho juzi kamposti, anamposti mara kwa mara. Utofauti upo vipi? Marioo kampenda sana Mimimazi kuliko Mimimazi anavyompenda Marioo. Yaani Marioo akimpigia simu Mimimazi niko busy da. Lakini Mimimazi akimpigia simu Marioo na kuhitaji chapo tu hata iwe saa 8. Kwa ndo tofauti. Kwa hiyo ndo tofauti ambapo kati ya Marioo na Mimimazi. Marioo anampenda sana Mimimazi, ila Mimimazi kapenda tu kipaji cha Marioo kwa sababu Marioo naye sura yake naye kama ugoko juu. Sura Marioo naye sura nzuri hana. Alafu Mimimazi ni miongoni ambao wanapenda handsome boy kama sisi. Umeona bwana. Kwa hiyo Mimimazi kapenda Marioo kipaji tu, lakini Marioo kampenda Mimimazi kabisa, ni kazama mazima. Ndio na tofauti. Ndio maana Marioo Mimimazi ana uwezo hata kusema bwana we are not in relationship, hatupo kwenye mahusiano, lakini ukweli kwamba they are in deep relationship of love.
Okay.
Yeah.
Wala kuniambia kumbe Marioo na Mimimazi wana date.
Sikami na wewe tu. Wana date kabisa.
Okay, lakini pia Marioo ni mshikaji wako wa karibu zaidi na mnafahamiana vizuri tu, labda kwa haraka haraka mkali, Marioo ni mtu aina gani? Maana amekuwa si mtu wa kuweka mahusiano yake sana wazi, kama tukija tukitoa hayo Mimi Mars na Marioo ambayo wewe ndio unatuambia wana mahusiano.
Marioo ni mtu fulani mweusi, mbaya, anajichubua, ana kipaji cha kuimba. Shortly, that is the meaning of Marioo. Marioo is a talented person, singer, ugly man, ugly person, a person who don't like his color. You don't like it to be a black like me. You need to be a white. Ndio maana anajichubua. Hiyo ndio kwa ufupi kuhusu Marioo. Yeah.
Okay, kwa hiyo kwa upande wako mwanaume akiwa anajichubua wewe unamuonaje?
Si kwa mwanaume kamili. Mwanaume kama anajichubuaje? Mwanaume penda ulichojaliwa.
Basi hivyo.
Penda ulichokijaliwa na ukishakipenda kwa mimi na sura yangu mbovu. Hii sura yako mbovu utaitumia vizuri, alafu kama kawaida utaendelea. Mwanaume unajichubuaje sasa? Kwa sababu kila kitu ambacho anafanya kijana tunafanya kwa jana kwa sababu ya madada tu, au madada wengi wanafanya kwa sababu ya vijana. Mfano sasa mimi nikienda gym kupiga chuma nini, body liwe vizuri kwa sababu tu ya mademu.
Alikadhalika mademu wakipaka sio makope mawigi inaonekana vizuri, aonekane vizuri kwa wanawake wenzake, kwa wanaume sisi. Ila ni gentleman anakuwa connection, anakuwa tu smart yani. Hivi na hii black ile maisha yanaendelea. Sasa je, Marioo anajichubua nini ndugu yangu? Tunakujua Marioo ni mweusi kama kamera Canon 7D Mark III. Unataka uwe mweupe tena kuliko. Haiwezekani.